Bahari ya dunia imejaa viumbe wa ajabu ambao wengi wao bado hawajafahamika kikamilifu, lakini wanasayansi wanaamini sehemu kubwa ya bahari hususan maeneo ya kina kirefu bado haijachunguzwa kwa kiwango cha kutosha katika ulimwengu huo wenye giza nene. Lakini baridi kali na shinikizo kubwa la maji, kuna samaki wa kipekee anayejulikana kwa jina la tripod fish.
Eh.
Huyu bwana
Mhm.
ni tofauti na samaki wengi ambao wanatumia muda mwingi kuogelea kutafuta chakula. Samaki huyu hutumia mbinu ya kusimama.
Anasimama.
Anasimama kule kwenye kina cha sakafu kule baharini kule chini,
Maanake chini kabisa. Hii kina sio kile chini kabisa eh.
Ya chini kabisa.
Sakafu sema sakafu ina maana
Kwenye ule mchanga
Ehe.
anagusa kabisa.
Eh.
Eh.
kule baharini, kana kwamba amesimama juu ya miguu mitatu.
Mm.
Ndio maana tripod hii.
Kwa hiyo hiyo tripod ni kama stand ya kamera hapa.
Kamera inakuwa
Ina miguu mitatu. Sasa wewe Tamali ukiishika, manake mimi huku nitaonekana vibaya. Udi karekebishe. Huyu anataka kaigusa Tamali hiyo tripod hapo.
Tripod fish hupatikana katika bahari mbalimbali duniani, ikiwepo bahari ya Atlantic, Pacific na bahari ya Hindi pia yupo.
Mm.
Tunaelewa kwamba bahari ya Hindi pia inapatikana Tanzania.
Mm.
Moja kati ya maeneo ambayo inapatikana.
Mm.
Kwa mara nyingi huonekana katika kina cha takriban mita 1200 hadi zaidi sana.
Bwana, hicho kirefu hicho.
Mm.
1200.
Kirefu. Hey.
Hadi 4500.
Eh.
Si haba.
Yaani hicho kina hicho, eh? Jua likipiga uoni. Jua halifiki kabisa.
Alifiki kule.
Giza nene.
Eh. Yaani mwanga wa jua kule.
Haufiki
Haufiki.
1200.
kwa 4500.
Eh bwana eh. Kule kuna giza kweli yani.
Kuna giza.
Ehe.
Lakini katika kina hicho kuna giza la kudumu.
Eh.
Maji ni baridi sana na shinikizo ni kubwa mno.
Mm.
Kwa mfano katika kina cha hiyo mita 4000 shinikizo la maji linaweza kuwa zaidi ya mara 400 ya shinikizo lililopo usawa wa bahari.
Eh. Yale ya juu sasa.
Mm.
Eh bwana, mara 400.
Mara 400.
Mara 400.
Hatari sana.
Na hali hii inakuwa ngumu kwa viumbe wengi, lakini tripod fish amezoea mazingira hayo kikamilifu, yani sio shida zake.
Ese.
Sehemu zake za kujitamba.
Mhm.
Lakini kuna mwingine anasema hili jina linakuwaje? Jina hili linatokana na jinsi anavyosimama. Samaki huyu ana miale mirefu sana ya mapezi yake, yale mapezi yale yanakuwa ni marefu na ni mawili, ya tumbo pamoja na miale mmoja wa mkiani, yani kama tumboni na kule mkiani.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kama miguu sasa.
Hiyo inakuwa kama miguu. Lakini miale hiyo mitatu hutumika kama miguu inayomruhusu kusimama juu ya sakafu ya bahari. Kwa hiyo hayo mapezi marefu au miale mirefu ndio inamsaidia yeye kusimama kwenye sakafu ya bahari. Na anaposimama mwili wake huinuka kidogo kutoka kwenye matope ya sakafu ya bahari, anainuka kidogo, jambo ambalo linamwezesha kuokoa nguvu ya kusubiri mawindo yapite karibu.
Mm. Mm.
Kwa yeye sio shida zake, sijui kuogelea apate mawindo. Anainuka tu kidogo
Dogo.
kidogo, anapata, anatega, kila kitu kinakuja.
Mm.
Na anaposimama mwili wake huinuka hapo kwenye matope. Lakini kwa nini hawaogelei sana? Kwa kama stendi kabisa.
Mm.
Swaiba atapita kwenye mtandao wetu wa kijamii kule of course Instagram, Facebook, ataona namna ambavyo samaki walivyo.
Mm.
Mungu _TZ.
Instagram pale UFR_TZ. Mhm.
Yeah, TikTok pia vivyo hivyo.
Mhm.
Sasa katika kina kirefu chakula ni haba sana, yani ni nadra.
Ni nadra sababu
Eh.
Yani kupata chakula ni changamoto.
ni kina ni kirefu.
Yeah.
Na kuogelea muda mrefu kungetumia nguvu nyingi ambazo ni vigumu kuzifidia kwa kupata chakula. Ndio ile una haso unakuja unapata mshikaki mmoja, njaa nyingi.
Eh.
Kwa hiyo badala yake tripod fish hutumia mbinu ya kusubiri, husimama sehemu moja kwa muda mrefu Huku akielekeza mwili wake kwenye mkondo wa maji, yani anasubiri pale samaki watapita nini.
Du.
Ah, eh.
Ehe. Lakini wale viumbe wadogo wadogo wanaobebwa na mkondo huo wa maji, si unajua maji yanasomba. Kwa hiyo ndo pale anatega ili aweze kupata namna gani aweze kula. Kwa ndo namna hiyo, haogelei yeye. Anajua hapa nikipiga mahesabu ya kuogelea, ili niwakamate kwa haraka wa viumbe ni kwenye mkondo wa maji tu.
Eh.
Na mbinu hii humwezesha kutumia nishati ndogo ya kuongeza nafasi ya kuishi katika mazingira yenye uhaba wa chakula. Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo. Ndio hii sasa.
Kwa hiyo manake ana afukuzi mawindo, anayasubiri waweze kuyafikia.
Lakini anayasubiri kwenye mkondo wa maji.
Anatulia pale pale.
Yaweze kufika.
Kwa wale viumbe wadogo wadogo wanaosombwa, yeye anakaa pale. Anasubiri namna gani anapata chochote kitu. Lakini lishe yake inajumuisha kamba wale wadogo, lakini pia plankton wale wanyama, plankton wanyama wale viumbe wadogo wanaoishi sakafuni mwa bahari, minyoo baharini pia, na samaki wadogo wanaopita karibu ndio kwenye mkondo wa maji, lakini badala ya kuwafukuza mawindo husubiri wamfikie.
Okay.
Yani mimi sina shida, yani msogee wenyewe.
Eh, mtakuja.
Lakini ingawa ana macho katika kina anachoishi hakuna mwanga wa kutosha, yani ni giza nene.
Ni giza kule chini.
Na kutokana na hali hiyo, tripod fish hutegemea zaidi hisia za mguso kupitia miale yake ile mirefu ya mapezi na uwezo wake wa kuhisi ile mitikiso au unasema mitikisiko au ule
Eh.
Mm.
mtikisiko wa maji ili kugundua mawindo. Kwa anavyokaa hivi hawezi.
Kwa sababu ni giza kule, mwendo ni wa hisia.
Eh.
Ni hisia na ile mtikisiko wa maji kabisa, huyu ni samaki.
Mm. Hapa kuna kitu kinapita.
Vitu vinakuja.
Eh.
Eh.
Yes, kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Na mwili wake ni mwembamba na mrefu. Mapezi yake ni marefu kuliko samaki wengine wa kawaida au wengi, yani ni marefu kweli kweli.
Yeah.
Miguu hiyo. Lakini ngozi yake ina rangi zinazofanana na mazingira ya giza na mara nyingi unasema ile hudhurungi au kijivu, rangi hizo.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa na aina hiyo, ni rangi ambazo zinaendana na giza, na mifupa yake ni nyepesi na imebadilika ili kustahimili ile shinikizo kubwa la kina kirefu. Kwa hiyo pia na mifupa ya aina hiyo milaini miepesi.
Ah.
Na tripod fish wengi hufikia urefu wa kati ya sentimita 30 hadi 40.
Mm. Hivi rula ina sentimita ngapi? 30 eh?
30.
Kwa hiyo
30.
Mm.
ana urefu wa rula mpaka 40.
Mm. Mpaka 40. Kwa unaongeza kidogo tu pale.
Yes. Ile rula ndefu.
Eh.
Yeah.
Lakini kuna species zingine zinakuwa na zaidi ukubwa zaidi tofauti na huo.
Okay.
Mm.
Lakini kwa wengi ni 30 hadi 40.
Ah.
Lakini kilicho kirefu zaidi si mwili bali ni ile miale ya mapezi inayomwezesha kusimama. Yaani ni ile ndio mirefu kuliko hata mwili wake.
Okay.
Na anakuwa juu juu. Kwa hiyo kuna mwingine anasema anaweza kusimama kwa saa nyingi. Maana mapezi anasimamaje mapezi?
Eh.
Jibu ni kwamba ni ndio, na watafiti wamegundua kuwa tripod fish anaweza kubaki sehemu moja kwa muda mrefu bila kusogea sana. Ni pale pale. Na ni tabia inayofanana na buibui anayesubiri mawindo yake kuliko samaki wa kawaida.
Eh.
Lakini kwenye uzazi bado kuna mambo mengi ambayo hayajajulikana kuhusu uzazi wa tripod fish, kwa sababu ni vigumu kumfuatilia katika kina wanakoishi, na hata hivyo wataalamu wanaamini huzaliana kwa kutaga mayai kama samaki wengine wengi.
Mm.
Na baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa spishi fulani zinaweza kuwa viungo vya uzazi vya jinsia zote mbili. Kwamba ni twin one. Jambo ambalo linaweza kuongeza nafasi ya kuzaliana katika mazingira ambako kukutana na mwenza ni nadra. Yaani changamoto kifupi.
Mm.
Tueleze mambo gani ya kuvutia kuhusiana na huyu tripod fish?
Haya, mambo ya kuvutia.
Kwanza huonekana kama amesimama juu ya miguu mitatu.
La kwanza hilo.
Tripod.
Hakika linavutia.
Na yes, na huishi kwenye giza la kudumu.
La pili hilo.
Lakini hutumia nguvu chache sana kutafuta chakula.
Mhm.
Na husubiri mawindo badala ya kuyafukuza. Na anaweza kuishi katika kina kinachozidi mita 4500. Na ni miongoni mwa samaki wenye mbinu za kipekee zaidi za uwindaji duniani. Na wanasayansi bado wanaendelea kujifunza mengi kuhusu maisha yake kutokana na nguvu, I mean ule ugumu wa kufikia kwenye makazi yake. Kwa hiyo bado watafiti wenyewe nao wanasumbuka. Inakuwaje huyu samaki? Kwa tumalize tu kwa kusema tripod fish ni ushahidi mkubwa kwamba viumbe hai wana uwezo mkubwa wa kuzoea mazingira magumu, wakati samaki wengine hutegemea kuogelea kwa kasi ili kupata chakula. Yeye amechagua mbinu tofauti kabisa ya kusimama kimya kwenye mawindo yake kusubiri amfikie, na mbinu hii inamwezesha kuendelea kuishi katika kina kirefu cha bahari kwa muda wa maelfu ya miaka. Haya, mama ndo hayo.